Nini? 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 Eti nini? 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 Ngoja kwanza. Nini? Eh? Bas, bas, bas. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Nini shida? Ni nini shida?
Shemeji amekufa.
Mkeo? Ah. Wewe mke kafa. Maskini ya Mungu. No. Ngoja, kafaje?
Nyamaza.
Ngoja, hebu tusikilizane, tusikilizane. Tusikilizane. Ngoja. Basi, nisikilize. Nisikilize, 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 dogo sikilize. Nisikilize vizuri. Kibao nisikilize. Haya mambo ya kulialia ovyo ovyo inatakiwa muelewe. Mke kafa, shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Kafaje? Kafaje? Ya kafa na UTI, malaria, kaswende au alikuwa na nini? Shida gani? Alikuwa chizi. Yaani kafaje? Pole kwa msi. Pole kwa msi. Yeye wanaume. Huyo mwanamke vipi? Kafa na madeni, kafa hana madeni? Cha kwanza kabisa.
Ana madeni.
Ana madeni.
Alikuwa anadaiwa vikoba.
Hiyo reject. Ngoja kwanza. Alikuwa na vikoba?
Alikuwa anadaiwa Vikoba mchezo.
Anadaiwa vikoba. Nisikilize,
Mama Juma alikuja juzi anataka hela yake.
Nisikilize sasa. Nisikilize sasa.
Nauma.
Poleni kwanza. Ila isipokuwa au sio mtu kama kafa. Sio kwamba amekufa bahati mbaya, siku zake zimekamilika. Mnazuri? Yaani zimekamilika. Halafu pili, ukiwa mwanaume kama wewe hapo ni rijali, inatakiwa ushukuru Mwenyezi Mungu. Mke kaondoka kafa, hakupunguzia majukumu. Yaani inatakiwa ujue kabisa mke kafa. Kafa, shukuru Mwenyezi Mungu. Lakini sasa mnakaa wa. Eh? Nini kinachoendelea?
Lakini kweli.
Umeona?
Lakini kweli kaka.
Alafu kitu kingine hapa sio swala kuweka mjadala mwanze kulia.
Yaani
Kafa siku zake zimekamilika. Wewe unalia nini?
Shida nini brother? Inauma.
Inauma nini? Inaumaje? Kwa mfano, nisikie. Ngoja, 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 ngoja. Umezaa naye?
Hapana.
Shukuru Mungu. Yaani mwanamke umekaa naye miaka mingapi? Miwili, hata mimba hamna. Sasa unalia nini sasa? Ana simu?
Anataka tumpigie simu.
Nisikilize sasa. Ana simu?
Hana.
Hana simu. Sina maana yake. Okay. Huyo marehemu ana maduka?
Ayatoe wapi?
Mume wake tu ana duka.
Okay. Huyo marehemu mumejenga naye?
Hapana, sijajenga naye.
Sasa ndugu yangu, huyo marehemu wa nini sasa?
Mke wangu.
Sio mke. Wa nini? Hana faida, ana mipango gani?
Hana.
Hana mipango. Sasa unaliaje kwa mfano?
Nampenda.
Unampendaje mtu maskini?
Yaani wewe hujui tu. Alikuwa mzuri shemeji.
Wakati hana hela, hana mipango.
Ila kweli.
Sasa mipango hana, hela hana, simu kubwa hana. Unategemea nini?
Kweli.
Ndugu yangu, mbona unaishi na mzigo? Okay, tunamzika vipi? Mtu mwenyewe hana hela.
Tukakope jeneza tumzike.
Anadaiwa vikoba. Mkaongeze deni. Cha msingi sekondari tujichange tununue mafuta tumchome, biashara iishe.
Eh?
Si hana faida, hana mipango.
Yaani
tuchangie hela hapa. Kuzika jeneza gharama. Sanda gharama. Sijui kuosha gharama.
Sasa una akili wewe.
Ngoja kwa ngoja.
Kuwa mpole.
Una akili wewe. Oya tulia, oya.
Subiri. Kuwa mpole.
Oya blaza, blaza.
Kuwa mpole.
Mfanyaje? Umchome mke wangu.
Kuwa mpole. Amesema tu.
Si hamna hela.
Una akili kweli?
Ngoja kwanza. Ngoja, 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 ngoja.
Una akili kweli?
Subiri.
Nini?
Ngoja. Hiyo ni mipango.
Subiri.
Hiyo ni mipango ya kuzika.
Mipango ya nani?
Sasa ndugu yangu Dogo sikiza,
Wewe una akili wewe?
Anazo kidogo.
dogo sikiza, nisikilize, nisikilize. Wewe unajua umefiwa. Sawa umefiwa. Lakini kuna vitu vingine vya kweli, mke hela hamuna. Kuzika gharama. Manispaa waje wachukue uchafu nani?
Lakini anachosema blaza kweli shemeji hana hata.
Tukanunue mafuta. Tuweke mipango safi ya namna gani ya kumzika. Yaani sasa hivi ukipeleka tu Muhimbili hela kuitoa maiti ndani. Kuiosha hela.
Lakini kweli blaza shemeji hana hata namba ya NIDA.
Asa umeona sasa? Serikali haimjui.
Hana.
Hilo nalo neno.
Kwa hiyo tununue mafuta tukachome.
Au si?
Twendeni.
Tuondoke.
Kalichome.
Kalichome.